Hello Tanzania kwa mara nyingine, kwa majina yangu naitwa Fadhili Yahaya Rashidi. Leo hii tutafanya mwendelezo baada ya kuwa tumesha download data za administrative area ili tuweze kutengeneza study map area. Yani kwa wale ambao wanahitaji kufanya research huwa wanatengeneza ramani za sehemu husika. Pia kwenye kufanya field design mbalimbali huwa wanatengeneza ramani au tunaweza kusema study area map. Sasa nafikiri wiki mbili zilizopita tulielekezana namna ya kudownload hizo data ili uziweze kuziplug in kwenye QGIS na utengeneze ramani yako. Nafikiri data hizo ndio hizi kama unavyoziona. Muda uliopita nilikwambia kwamba ambazo tutakazokwenda kuzitumia ni hizi zenye file name ya SHP. Kwa mfano hapa tuna hii admin 0 ambayo kwenye admin 0 tutatumia hii hapa file name ya SHP. Hapa pia kwenye admin 1 tutatumia hii hapa, admin 2 tutatumia hii hapa na admin 3 tutatumia hii hapa. Na zote ukiziangalia hata KB zake ni tofauti na hizi ambazo hazijakuwa selected. Kwa mfano hizi zilizokuwa selected ukiziangalia KB ni kubwa kuliko hizi ambazo hazijakuwa selected, ambazo sijaziselect. So hizi ndio ambazo tutazokwenda kuzitumia ili tutengeneze study area map. Kabla tujaendelea, niweze kukuomba ndugu mtazamaji wa channel yangu Forest Life ambayo tunajifunza masuala mazima ya jiografia, uweze kusubscribe my YouTube channel Forest Life na ushare pia kucomment popote utakapoona kuna marekebisho au ushauri au pongezi ni juu yako. Pia kushare kwenye magrupu aina mbalimbali watu waweze kujifunza vitu ambavyo ni teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo kwa kuanza tutafungua application ya QGIS ambayo application hii ndio tutakwenda kufanya process nzima ya data zetu kama ulivyoziona hapa. Ina load ili tuweze kwenda kwenye platform. Okay. QGIS ipo tayari, hivyo basi tuna open hapa, tunakuja kwenye add layer. Kama nilivyokuambia, unaweza ukatumia shortcut au ukaja hapa juu hapa kwenye layer, ukaja add layer, si tuna add vector, tukaja hapo, tukaja kuzitafuta data zetu ambazo tayari ziko open hapa, tukawa tunagusa muda moja baada ya nyingine kutokana na maelekezo niliyowapa hapo awali kwamba tutaanza na hii. Tukianza na hii tutakuja admin 1 SHP hii hapa, tutashuka chini admin 2 SHP hii hapa, na tutamaliza ya tatu ambayo ni admin 3 SHP. Baada ya hapo tuta open, then tuta add, tuta close. Baada ya kuadd zile administrative area zote tulizo download hizi hapa, kama unavyoona tuko tunapunguza labda moja moja, si ndivyo? Then tutaanza na hii ya kwanza. Okay, hii ya kwanza hii hapa, ambayo hii ya kwanza uta right click, then utakuja kwenye properties, au unaweza ukaiangalia kwanza content zilizoko humu kwa kufungua attribute table. Hii hapo attribute table inatuonyesha vitu hivyo hapo kwamba ni Tanzania, si ndivyo? Aha, yes, Tanzania. Then unaweza ukaja ya pili, hii ya pili, ukaja kwenye attribute table tukaona name 0 ni Tanzania, yani ni nchi. Name 1 ni mikoa, si ndivyo? Yes, okay.
Maliza hapo, unaweza uka untick, ukaja ya pili, si ndivyo? Uka table of content, ukaangalia kuna wilaya hizi hapa, si ndivyo? Okay, hizi hapo wilaya, si ndivyo? Ukaja ya tatu, tunasema baada ya wilaya tunakata, ndio maana ukiangalia ziko nyingi kama unavyoona. Ukaja hapo ukagusa hapa, ukaja ukaona hizo kata hizo, tunasema division kama unavyoziona hivyo. Okay, kuja hapa Morogoro, kuja unaona hapo division zipo hapo, si ndivyo? Okay, Ngorongoro hiyo. Baada ya hapo tunaendelea. Okay, tutaantick, tutaanza kutick hii ya kwanza, then uta right click, utakuja kwenye properties. Baada ya kuja kwenye properties, okay, utakuja hapa, si ndivyo? Utakuja kwenye simple fill, then utakuja hapa hapa kwenye stroke width utaongeza, kuna 26 tutaongeza mpaka 46, then uta apply, then okay. Kama unavyoona hapa boundary ya mwanzo ime kama kuongezeka fulani hivi. Then utakuja kwenye hii admin 0, uta right click, utakuja kwenye export, ndivyo? Export, utakuja save feature, save features as, utagusa hapa. Baada ya hapo uta type Tanzania, si ndivyo? Baada ya hapo utapiga okay, image export Tanzania, si ndivyo? Kwa kuna hii ya kwetu tumetengeneza na hii hapa, si ndivyo? Ambapo unaweza uka untick hii ya kwetu tuliotengeneza ikabaki ile pale, si ndivyo? Ukaondoa hii hapa, ukabaki na hii ya kwetu. Hii ya kwetu pia unaweza ukaja ukaifanyia kama mwanzoni, ukaijaza boundaries, si ndivyo? Yep, ikaja hapa Tanzania yetu. Baada ya hapo uka untick, tukaja admin 2 hii hapa, si ndivyo? Baada ya kuja hii hapa, yes, tutakuja kwenye attribute table, tutafungua attribute table, si ndivyo? Sorry, tutakuja hii hapa, utagusa, then uta open attribute table hii hapo. Sasa sisi eneo ambalo tunahitaji kwenda kulitengeneza map study area yetu, tutahitaji tutengeneze labda mkoa wa, tuseme mkoa wa Dar es Salaam labda ndio tutahitaji tufanyie kazi. Kwa hiyo tutakuja Dar es Salaam hii hapa. Kwa hiyo kwenye nchi ya Tanzania palipokuwa na mikoa yote ya Dar es Salaam, si ndivyo? Tutakuja tutafanyaje? Tutaigusa pale. Kwa njia rahisi, kuna mwingine atashika control alafu then ata pick one by one, si ndivyo? Yes, mpaka hapa Dar es Salaam. Lakini kwa njia nyingine inaweza ikawa iko mingi, si ndivyo? Kwa hiyo utashika ya kwanza, alafu utashika shift, alafu utakuja mpaka ile ya mwisho hapo, utagusa zote zitakuwa selected, then uta hide, si ndivyo? Okay, baada ya ku hide ukija hapa utaona rangi imebadilika hii hapa. Ngoja nikuonyeshe kitu. Then utakuja hapa kwenye export, utakuja hapa save selected feature as, utagusa hapo, tutasema Dar es Salaam, Dar region, mkoa wa Dar es Salaam, si ndivyo? Okay, then utapiga okay. Umeona hii hapo, si ndivyo? Baada ya hapo una uwezo kuondoa hapa ikabaki Dar es Salaam, si ndivyo? Kwa ni wewe unaweza ukaikuza. Then uta untick, utakuja hii ya tatu hii hapa, utairudisha hii hapa, ambapo humu ndio kuna tarafa, kuna kata, ukiachana na zile wilaya kubwa kubwa, si ndivyo? Imejichanganua yenyewe hii hapa. Then ukishaigusa hapa, utakuja kwenye open attribute table, tutakuja kutafuta Dar es Salaam pale inapopatikana na wilaya zake zote, Si ndivyo? Pale mara kwanza zilikuwa pale zilikuwa kama nilivyokuambia, zilikuwa kama tatu, lakini hapa zimeongezeka, zimekuwa Dar es Salaam nyingi, yani wilaya zake zote, sijui wilaya ya Temeke kama unavyoona Temeke, sijui Tandika, sijui nini, zote ziko hapa, si ndivyo? Sasa sisi tunahitaji tu survey, labda tuseme sisi tunahitaji tu survey hapa Dar es Salaam, lakini wilaya ya Kinondoni tunahitaji tufanye data zetu Kinondoni, si ndivyo? Kwa hiyo tutakuja hapa kwenye Kinondoni, tutagusa hapo kama nilivyokuambia, njia rahisi, si ndivyo? Utagusa shift then utaangalia wilaya ya Kinondoni zinapoishia. Kinondoni, Kinondoni, Kinondoni zinakuja mpaka, sorry, nimeenda haraka. Kinondoni, shuka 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 shuka, kama unavyoona tumezidi tunashuka Kinondoni, ya inaishia hapa chini ya yani juu ya Temeke, utagusa mpaka hapa. Unaona tayari tumeselect wilaya ya Kinondoni, si ndivyo? Baada ya kuselect wilaya ya Kinondoni, then hapo ukiangalia hapa wilaya ya Kinondoni peke yake ndio imekuwa selected. Hivyo basi utakuja hapa uta right click, utakuja kwenye export, utakuja save features as, si ndivyo? Tuandike Kinondoni, Kinondoni, si ndivyo? Kwa hiyo study area yetu sisi sasa itakuwa Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, si ndivyo? Utagusa hapo, si ndivyo? Baada ya kugusa hapo Kinondoni imetokea, si ndivyo? Baada ya Kinondoni kutokea, unaweza ukaiacha yenyewe kama Kinondoni hii hapa, si ndivyo? Hiyo ndio ramani ya Kinondoni. Kwa hiyo unaweza ukaziname zote hizi, ukaja hapa, ukaja kwenye label, single label, si ndivyo? Sasa hapa kuna name 0. Kumbuka hii ilikuwa ni name 3, si ndivyo? Kama ilikuwa ni name 3, it means hapa utakuja mpaka kwenye 3, then uta apply of okay. Maana hizi ile wilaya ya Kinondoni yote yanayopatikana humu, si ndivyo? Kwa mfano kata ya Mbezi, Goba, Kawe, si ndivyo? Kunduchi, Bunju, si ndivyo? Mbweni, lakini yote hii ni wapi? Ni Kinondoni, si ndivyo? Then utakuja hapa kwenye mkoa wa Dar es Salaam, then uta properties, yani ni wewe utakavyoamua, utakuja kulabel, lakini kumbuka hii ilikuwa ni admin 2, si ndivyo? Kwa hiyo hapa kwenye name 0 utakuja kwenye hapa utatafuta name 2, utagusa then apply afu okay, si ndivyo? Okay, tu display hii tuizime kidogo. Umeona? Kwa hiyo zile wilaya sasa, kuna wilaya hapa kipindi hicho palikuwa kuna, naona kuna wilaya tatu, kuna wilaya Kinondoni, Ilala na Temeke. Lakini sasa sisi study area yetu tunaichukulia Kinondoni, ambapo ndio hii hapa ya tatu, si ndivyo? Ya, hii hapa ya Kinondoni ndio ambayo sisi tunaichukua Kinondoni hii hapa, si ndivyo? Nafikiri tuko pamoja. Baada ya hapo unaweza ukaja ya juu pia nayo ukaamua ni wewe, si ndivyo? Tanzania ukainame, si ndivyo? Yes, let us to name zile portion zote ambazo tumeamua kuziselect, ndivyo? Kuja single label name 0 ambayo ni Tanzania, tuta apply pia okay, Tanzania sasa hapa, si ndivyo? Okay, baada ya hapo sasa tutakuja kwenye ku print new layout. Tunakuja sasa tutengeneze ramani yetu, yani maana yake ile ndio ambayo tutakayo i-prefer katika kuiprint na tupate ramani nzima ya study area ya Kinondoni, si ndivyo? Okay, kwa kwanza utakuja hapa kwenye project, utagusa hii icon, uta save, si ndivyo? Uta select wapi ikae au uta cancel, utabonyeza control P, control P, si ndivyo? Kwa hiyo utakuja hapa utaandika study area map, study area map, Piga okay. Pap, new printing layout imetokea hii hapa. Kwa hiyo cha kwanza hapa ni kuja kuangalia map ambayo iliyoko hapa. Hii ndio tunaanza nayo ya Tanzania, ndio map ambayo tunaenda kuanza nayo pale ili tupate zote tatu ambazo tumezoziselect hapo. Tunakwenda kwenye open new layout. Okay, hii hapa. Kwa hiyo tutakuja hapa na unaona na sitoi maelekezo ya hivi vitu kwa sababu tutorials zilizopita tayari nimekwisha zielezea hizi icon zote hizi hapa. Kwa hiyo tutakuja hapo kwenye add item, tuta add map. Map itakayokuwa added hapa ni ile ambayo ipo kule kwenye QGIS, mbadala wa hii ambayo tunaanza kuiadd hapa, itatokea hapa ambayo iliyoko kule kwenye QGIS worksheet yetu ile. Kwa tutagusa hapa, itatokea hii hapa. Okay. Baada ya kuwa imetokea hapa, tutaanza kuifanyia kazi, si ndivyo? Una uwezo wa kuimove kama unavyoona, ukaikuza, ukairudisha hapa, si ndivyo? Okay, ukapeleka huku ukairudisha hii Tanzania map. Then baada ya hapo tutakuja ku modelize, si ndivyo? Kuiweka vile vitu vyote vya msingi. Kwa hiyo utakuja hapa, uta scroll down, utakuja kwenye grid, utabonyeza hii alama ya plus, uta modify grid. Baada ya hapo tutakuja tuweke hizi x and y, si ndivyo? Ambapo hapa tunaweza tukaweka 3, si ndivyo? Hii hapa tena tukaja tukaweka 3, si ndivyo? Okay, put 3. Yeah. Sasa mimi naweza nisihitaji hizi grid za humu ndani. Kwa hiyo naweza nakuja hapa, nakuja frame and annotation only, nikatoa zile pale. Then hapa tuna frame ya nje, lakini hapa hatuna frame. Kwa hiyo utagusa hapa, ingia ataweka zebra, lakini mimi ngoja nitumie line border hii hapa. Hii hapa ndo frame yangu. Then baada ya hapo nitakuja niendelee na vitu vingine, si ndivyo? Frame tayari nishaiweka, kwa hiyo naweza nikaongeza au nikaiacha kawaida hapa kama unavyoona, si ndivyo? Then kadri ninavyoshuka chini naona hapa tuna draw coordinates. Utagusa hapa coordinates zitajichora kama unavyoona hapo. Then naweza nikaamua aina gani ya coordinate niwe nayo hapo. Kama hapa nina decimal, naweza nikasema decimal with suffix, yani hizo, si ndivyo? Au nikaja nikaweka hapa minutes and suffix, si ndivyo? Then hizi zinakuwa ni muonekano wake hazipendezi pia. Kwa hiyo naweza nikarudi ya kwanza, alafu pia kwenye left hand side iko horizontal nikaiweka vertical, pia nikashuka kwenye right iko horizontal, pia nikaja nikaiweka vertical ascending. Then baada ya hapo nikaja ku add item, nikashuka hapa nikaanza na label, yani title ya ramani yangu, labda niweke hapa, si ndivyo? Shaweka hapo, nitailabel labda Tanzania, ya Tanzania, Tanzania kama unavyoona hapo. Kwa hiyo naweza nikaja hapa nikaweka labda 15 au tuweke 19, 18. Baada ya hapo pia okay, kaja hapo Tanzania, sorry sikuimalizia. Okay, hii hapo Tanzania, Tanzania. Okay, sorry. Okay. Baada ya hapo nitakuja labda nitaadi scale. Scale yangu itakaa hapa, ndivyo. Baada ya scale then nitakuja ni add north direction ambayo nayo nitaweka hapa north direction, si ndivyo? Okay. Baada ya hapo nitakuja juu hapo hapo ili nitakapokuwa nikiedit. Okay. Sasa kwa hiyo kama nilivyokuambia, lazima tu lock up ili tukichukua ile nyingine isiweze kuleta changes. So tutagusa hapa alafu hapa. Baada ya kuwa tumelock, uta minimize, tutarudi hapa, hii ramani tayari tumeshaichukua. Then uta untick. Baada ya ku untick utakuja da region, si ndivyo? Aha, hii hapa, yes. Sasa hii hapa, then tutakuja kule kwenye ile printing layout ili tuweze kuadd hii hapa hiyo ramani, si ndivyo? Kwa hiyo tutafungua hii. Baada ya kufungua, tuta add item, tuta add map, ndio tuta add hapa hadi hapa, umeona? Okay, baada ya kuadd hapo, usisahau kuwa tulilock. Kwa hiyo hichi kitu hakito affect utengenezaji wa hii. Ukisahau tu kulock ile layer, maana yake hii itahamia tena hapa, kwa hiyo itakuchanganya zaidi, si ndivyo? Itakuchukua muda kuweza kuelewa kitu gani kinachofanyika hapa. Kwa hiyo hizi ndio wilaya zinazopatikana hapa. Kwa hiyo cha kufanya hapa, tutaanza kutengeneza kama tulio yatengeneza hapa, si ndivyo? Kwa hiyo tuta scroll down, nafikiri hatua zote unazielewa. Tukuja hapa, kuja hapa, tu modify, si ndivyo? Tuweke 3 and also y, let's put 3. Okay, then here, okay, hapa, yes, like that, then frame. Nakwenda hivi kwa sababu hatua zote tayari umeshaziona kwenye kutengeneza hii map ya kwanza. Then tutashuka hapa. Baada ya kushuka hapa frame tayari, tukuja tuta draw coordinates, si ndivyo? Kwa hizi coordinates kama kawaida, huku tukuja left, tuweka vertical ascending, then right vertical ascending kama unavyoona. Nafikiri mpaka hapo kwa vizuri. Tutakuja, okay, sorry, hapa hazionekana, si ndio? Kwa maana yake kwenye left imezi hide, sorry. Okay, sure, yeah, hizi hapa. Baada ya hapa nitakuja kwenye ku add, nita add label, ambapo label yetu tutaiweka hapa juu, tuta write, si ndio? Da, tuandike kwa Kiswahili tu, si ndivyo? Wilaya za Dar es Salaam, ambapo kuja kwenye front izionekane zaidi, tuweke 15, 15, then okay, tukuja hapa kwenye, sorry, okay, kuja kwenye color tuweke hii hapa, si ndivyo? Then da wilaya ya Dar es Salaam, then tutakuja to add scale, then tutakuja to add arrow. You see here, tukaa hapa tunaweza tuka select which kind of arrow tutahitaji ili tufuatane na hapa. Nafikiri tumemaliza. Baada ya hapo tutamalizia wilaya sasa ya Kinondoni na mitaa yake, sijui kata nini, zote itakuwa hapa. Kwa hiyo kumbe study area yetu ya map tumechukulia nchi ya Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo hapa tutamalizia wilaya ya Kinondoni. Before kumalizia hapo, lazima tuje tu lock hii layer ili ramani hapa iweze kukaa bila mashaka. Tubonyeza hapa, then tuta lock layer. Baada ya kulock layer, Tuta minimize, alafu then tutaondoa mkoa wa Dar, tutakuja tutaadi wilaya ya Kinondoni kama unavyoona hapa, hii hapa na hizo kata zake au tarafa, wengine wanapenda kusema hivyo. Okay, baada ya hapo tutarudi kule kwenye new printing layer au tunasema layout, then tutaiplug hii ili tuweze kupata kuiplace hii ramani, ndivyo. Okay, tumefungua new printing layout and then we are adding our map. Pia tu hapa inapendeza. Yes, yep, hapa tutagusa hapa. Okay, sorry, hapa unaweza kaikuza hivyo, ukasogeza hapa kidogo. Baada ya hapa tutaendelea, tutakuja zile process zote, kuja kwenye grid, then plus modify grid, just put 3 3, then 3, then frame. Okay, I hope hizi step ambazo tunakwenda nazo you have already get it. So baada ya hapa tarudi juu kidogo hapa, move here, then draw coordinates, up, draw coordinates as you see here, sivyo? Alafu tukimaliza hapo tunaweza tukaziacha hivi, tusizilaze tu zikawa hivi, inapendeza pia. Alafu then tutakuja kwenye kuadi vile vitu vingine vya msingi vya ramani kama lebo. Hapa lebo yetu tutasema wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Kinondoni, ya Kinondoni. Yes, okay, wilaya ya Kinondoni. Baada ya hapa tutakuja tuta add scale, sivyo? Pia hapo kwenye wilaya ya Kinondoni tuka change color ikawa hiyo hapo, sorry, tuka add color, sivyo? Then tuka font, okay, hii hapo font yake imekuwa kubwa, kwa hiyo naweza tukaipunguza tu. Okay, hii hapo wilaya ya Kinondoni. Kingine hapa cha ku add, tukaja tuka add arrow, oh sorry, tuka add hiyo north direction papo ya arrow, tuka select nyingine ambayo itakuwa tofauti na hizo zilizoko hapo, chukua hii hapa. Okay, then nafikiri ramani ya Tanzania wilaya, si ndivyo, zote zinazopatikana katika mkoa wa Dar es Salaam, alafu hapa, si ndivyo, wilaya ya Kinondoni. Nafikiri mpaka hapo tayari umeelewa namna ya kutengeneza study area map kwa lugha yetu nzuri fasaha ya Kiswahili, japo kuna some word ya Kiingereza sio mbaya. Okay, baada ya hapo kifuatacho tutakuja tutalock hizi layer tayari. Baada ya kuwa tumelock, si ndivyo, tunaweza tukaja tukai print out au tukaja hapa, si ndivyo, kai print Ukaja hapa uka save as an image. Okay, unaweza ukawa pia ukaja uka save kama image kama nilivyokuambia, ukaja pia uka export as SVG, sivyo? Au ukaja uka export as PDF. Kwa hiyo ni wewe tutakavyoamua kuisave hapo, labda unahitaji utume kwa mtu save as PDF, yani sawa tu. Kwa hiyo kwa mfano mimi na export as an image ili tuione, utagusa hapo, sivyo? Piga okay. Okay, already exist. Utapiga hapo, alafu then nita save. Baada ya kusave, unaona hapo ina load, then tayari nitakuja nitagusa hapa, nitakuja hapa nitacheki hapa, nitaifungua, ita load kama unavyoona hii hapa. Kwa hiyo study area map yangu tayari imeshakamilika hapa kama unavyoona, si ndivyo? Nafikiri hatua zangu zote nilizozitumia katika kutengeneza hii ramani, na wengine pia watatumia hizi au zaidi pia ya hizi. Hivyo basi nikuombe uweze kufuatilia tutorial zangu uweze kujifunza zaidi namna ya kutengeneza study area map za mahali mbalimbali ambayo inaweza ikakusaidia katika tekniki zako ama kuongeza ujuzi wako wa QGIS. Nikuombe usisahau kusubscribe my YouTube channel Forest Life, kucomment na kushare ili tuweze kujifunza zaidi. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kuweza kupata kila update ya video zangu nitakazokuwa nikizi upload kwa kutoa taaluma ya vitu hivi hapa.